Huwa inafanya afya zaidi. Nihitimishe somo hili Jumapili ijayo nina ujumbe mwingine kabisa, lakini tumekuwa na ujumbe kuanzia tarehe 12 unasema kuyatumia mamlaka tuliyopewa na Mungu. Nilieleza mengi sana hapo kadri Roho Mtakatifu alivyonipa kusema na ninyi watu wa Mungu. Baadhi ya maandiko tuliyosoma ilikuwa ni Yeremia 1:10, inasema nimekupa mamlaka kubomoa, kung'oa, kuharibu, kuteketeza ili kupanda na kujenga upya. Lakini tulipitia pia Luka 10:17, nimewapa mamlaka ya ukanyaga nguvu zote za yule adui. Lakini kwa uchache tulikuwa na Mathayo 14:19, mtakalolifunga litafungika, mtakalolifungua linafunguka. Naomba nirudie kati ya pointi moja ambayo nataka ni stimulate kwako siku ya leo. Hapa hasemi nitabomoa, nitavunja kwa niaba yako, au nitafunga kwa niaba yako. Amekupa mamlaka wewe. Ninaomba hilo ulijue. Lakini tulizungumza pia kulitumia neno la Mungu katika mamlaka tuliyopewa, kwamba ni lazima ujae neno la Mungu kuliko maelezo. Sina namna ya kuelezea. Ndio maana Yoshua ile moja nisome, inasema hivi, Yoshua 1 ukianzia 8 hadi 9 pale inasema hivi, kitabu hiki cha Torati ambayo kwa sasa tunaita ni Biblia kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe. Hili tulilizungumza sana siku ile. Jaa neno la Mungu, usiwe chini ya viwango kwenye neno la Mungu. Soma neno la Mungu lote liwe kwenye moyo wako, sio hapa. Na tukahitimisha na sentensi hii kwamba lile neno litumie kutegemea na hali unayokutana nayo. Nikupe mfano. Unaona kabisa roho ya mauti, iwe unaumwa au vyovyote vile, halafu ndani unashuhudiwa haya mauti ni maonezi. Maana ikiwa ni saa ya Mungu, hata baba yetu Ibrahimu alishatangulia mbele za haki. Uongo kweli? Sawa. Kwa mfano hapo kuna roho ya mauti. Ili napoenda kumalizia twende vizuri, utatumia andiko gani? Nani anaweza kutukumbusha? Ehe, mheshimiwa pale. Andiko gani?
Zaburi ya 117 mstari wa pia 118 mstari wa 17.
Inasemaje?
Nasema, sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu.
Zaburi 114:17 inasema sintakufa bali nitaishi. Usikae tu mae, Mungu anajua. Anajua nini? Lichukue andiko ambalo linahusika na hali hiyo uliyo nayo, alafu litumie. Yani ukilitamka, hey. Haya, twende labda kama ni afya, kuna andiko gani mama mmoja? Haraka kidogo.
Haraka kidogo, twende afya. Tulipitia maandiko mengi. Biblia inasema mimi ndimi Mungu nikuponyaye. Biblia inasema nanyi mtamtumikia Bwana na ataondoa magonjwa katikati yenu. Hebu niende haraka, lakini ukienda kwa mfano, huwa naipenda sana Isaya 53:5 inasema adhabu na amani yetu ilikuwa juu yake Yesu Kristo, kwa kuteswa, kusulubiwa, kufa, na kwa sisi tumefanya nini? Tumepona. Kwa naomba hapo nitimishe. Nenda kulia kushoto, chukua Biblia, ina kila maelekezo katika hali unayokutana nayo, haijasaza mahali. Kama ni eneo la kufunga, funga. Kama ni eneo la kubomoa, bomoa. Kama ni eneo la kuteketeza, teketeza. Wewe eneo la Mungu mwachie yeye, alishafanya na ataendelea kufanya. Tunaelewa na kanisa la Mungu. Sasa tuzungumze kidogo kuhusu wanafunzi, hata wanachuo. Biblia inasema kwa mfano Zaburi 111:10, kumcha Bwana ndiyo chanzo cha hekima na wote wafanyayo wana akili njema. Lakini Timotheo ya kwanza ya pili 2:7 inasema yafahamu sana haya nisemayo, Bwana atakupa akili katika mambo yote. Kwa ninaomba hilo. Twende tumalizie leo. Tazungumza kifupi juu ya jina la Yesu. Juu ya jina la Yesu katika mambo mbalimbali, ila nitazungumzia eneo la vita. Maana nikukumbushe pale juu nilieleza kwamba tumia mamlaka pia katika maombi ya kusihi, maombi ya toba na utakaso, maombi ya mazungumzo na maombi ya vita. Nikasema wengi tumepigwa na kushindwa, hatutumii maombi ya vita, wakati ndiyo yanatakiwa yawe asilimia, wataalamu tunasema kama asilimia 75. Kwa sababu wewe uliokoka umeumbwa na Mungu sawa, lakini mbili ni mwana wa Mungu, lakini tatu ni mwanafunzi wa Yesu, nne ni askari. Hasa askari gani asiyepigana? Wangu naonaga kwa mfano baadhi ya majeshi hata hapa nchini, unaweza ukasikia hakuna, ukasikia hata hapo amari hapo polisi pu pu pu, yani wanasikia njaa ya kupiga. Siku moja nilikuwa kule Tabora airport, kakuta wameweka mabendera milimani, wanasema siku fulani mtu asipite huko, akipita hatuna hatia. Wanapiga, yani wanakumbushia, yani wanaona kuwiwa kwamba hatuja tufyatue tu. Sasa wewe askari gani usiyesema kwa jina la Yesu, ninapiga, ninang'oa utu wa kale, vita na angamiza, na kwa jina la Yesu mshindwe. Wewe umekaa tu. Kwa hiyo tuje kwenye jina la Yesu. Niasome maandiko machache machache, yamkini nikisoma Matendo ya Mitume na Efeso na Kolosai, mengine nitoe maelezo, itatosha. Tunayo mambo mengi na yote yataenda tu. Naomba nianze na Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, wasomaji wa Biblia mmeshaanza kujua kabisa ni kitabu gani. Nasema sura ya 4 nadhani nisipokosea. Nasema hivi, ni parefu lakini kuna andiko nalo litafuta. Sura ya 4 1 hadi 14. Naende nisome hapa. Nasema hata walipokuwa wakisema na watu, Matendo 4 1 hadi 13, 14 basi. Nasema hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo, wakawatokea wakifadhaika sana, kwa sababu wanafundisha watu na kuhubiri katika jina la Yesu kufufua wafu. Wakawakamata wakaweka gerezani. Hata hao waliposikia lile neno wakawakamata wakaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni.
Lakini wengi katika hao waliosikia ile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohane na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mnafanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama mkiuliza leo habari ya jambo jema alofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Mstari wa 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awa yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Huo ndio mstari mkuu. Kule nilikuwa nasoma tu kiitifaki. Labda nimalizie na hiyo, kuna maneno mazuri. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Twende Efeso 2. Efeso 2. Biblia inasema hivi. Biblia inasema, nisome Efeso 2 sura ya pili, natafuta ile 9 na 11. Lakini hebu nianzie ule mstari wa kwanza napo ni patamu sana. Nimesema Efeso 2, labda tuanze 3. Msitende neno lolote wa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine. Mstari wa 5, zingatia, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Yaani hapa ninachokitafuta hapa, alikirimiwa jina lipitalo majina. Nazungumzia jina la Yesu, usitoke hapo, kwa sababu utakapodhani mimi naendelea nitakuwa namaliza. Twende Kolosai, andiko letu la mwisho kimkakati, baadaye mengine nitatoa lecture ili tutoe kwa wakati na vikao na ratiba zingine nyingi ziendelee bila kupungua ratiba nyingine. 3 Kolosai mstari wa 17 inasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Amen. Ndugu zangu, nimekuwa nikimshukuru Mungu sana, mojawapo kuwepo kwake, lakini neno lake Biblia, lakini jina la Yesu, jina la Yesu.
Tumeangalia namna ya kuyatumia mamlaka ya Mungu tuliyopewa, tukaangalia kulitumia neno la Mungu katika mamlaka tuliyopewa na Mungu, lakini mwisho kwa leo kulitumia jina la Yesu katika mamlaka tuliyopewa. Ninaomba nieleze hivi, hili jina sisi sote, nisikilize, yaani tukilitumia ipasavyo, wana EAGT Makanyagio, manispaa ya Mpanda, mkoa wa Katavi, taifa la Tanzania, bara la Afrika na dunia nzima. Nielezeje? Hali hii unayoiona ya sintofahamu ni mpaka kana kwamba shetani ana nguvu. Mimi nasema umeuacha upendo wako wa kwanza. Kanisa lipo kwenye viwango vyake, kwenye maombi, makando kando mengi, lakini pia namna ya kulitumia hili jina. Yaani tungejua namna ya kulitumia ipasavyo na kwa wakati. Mimi nakwambia, ndio maana kama ya kutokea wengine iliwatokea. Naomba nisikilize. Hili jina hata kuzimu hawataji Yesu, wana majina tu bla bla. Ndio maana hata hawa manabii wa uongo hawasemagi kwa jina la Yesu Kristo, wasia kwa jina la Lile jina likitamkwa, ndugu, alikuwa ananichekesha mtu mmoja, kama ni kweli sio kweli, lakini mimi nachukulia jina la Yesu. Anasema kuna mtu walimteka wengu wa giza, wakasema utatueleza vizuri, ni tupe mbinu ambazo tunaweza hawa kuwashinda. Akaeleza. Sasa yule wakati wanamhoji alikuwa ni Mungu vivote, hebu tuache huko. Akasema unajua wale jeuri yao ni jina la Yesu. Alipolitamka kile kikao kilisambaa. Sema wewe hilo jina ukalitamka wewe. Anaangalia sasa mpaka na mwenyekiti chini kwenye vumbi. Haleluya! Hilo jina litamkwagi huku. Sema mimi sikujua, hamkuniambia. Sasa angalia ulivyochafua hali ya hewa huko. Jina la nani? Sema amina. Ndio maana nasema niache mengine yote, hapana jina jingine tulilopewa, ni mali yetu. Lakini hapa nasema alikirimiwa jina lipitalo, the name above all names. Ndio maana wanasemaga hao wainjilisti wa kilokole wanadawa kwenye mikono, yani kuweka mikono tu mapepo yanaanza kuchemka. Hatuna madawa sisi. Tukilitamka ile jina, ndugu, ni shughuli. Ulimwengu wa roho, kinachotokea sina maelezo ya kujitosheleza. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaomba hiki ukifahamu, nataka nieleze kifupi uelewe. Unalitumieje jina la Yesu? Naomba ni silaha isiyofeli. Huwa kule mashariki ya kati, sijui kuna makombora ya kudungua silaha sijui nini. Hii mzee ukiachia hakuna kudunguliwa. Yaani lazima ifike mahala ilipokusudiwa. Hivi mnanielewa ninachozungumza? Na kueleza mimi ndiyo maisha yangu. Ndiyo maisha yangu. Nasema tena, ni kweli. Kwa mfano ukisoma ile Yohana 10:14, Tunaomba kwa jina la, anasema mkiomba kwa jina langu mimi nitafanya nini? Sisi hatuombi kwa jina jingine. Sisi hapa sijui Mtakatifu Perpetua tuombee, jitu lishakufa linakuombea wewe uko hai. Si Maria tu haombewi mtu hapa. Tunaomba kwa jina la nani?
La Yesu.
Lakini pia kuboresha, Biblia inasema wakusanyikapo wawili watatu kwa jina langu nami nipo. Hapa hatukutaniki kwa jina la EAGT au kwa jina sijui nini, kwa jina la Yesu. Ndio maana kama kuna mimi wachawi wote na waitaga ni wawangaji. Wewe mchawi wewe uliona wachawi na walikuja waliondoka bila kuaga. Mchawi. Mimi kwa mfano wachawi wa Afrika bwana washangaa. Mtu tu hoi, maisha hoi, unakuwa mchawi. Cha kufia nini? Nikupe wasifu wa mtu mmoja namfahamu, mchawi. Kwa nakaa Afghanistan, alifariki mwaka 2020 na ngapi. Alikuwa anamiliki visima vya kuchimba mafuta, sio sheri. Kisha mtu anakuja mchawi kule kwenyewe shida. Una mkosi wewe. Hapa nataka nizungumze hivi, message ifike kwamba hapa tunakusanya kwa jina la Yesu, halogwi mtu hapa. Yaani kama kuna mtu anakujaga ngoja, ngoja nini? Wewe ukoko utakuja kufa kabla ya wakati wako. Unajua dharau mimi sipendagi. Tunakutanika, tunaomba kwa jina la nani? La kafu, tunakutanika kwa jina la nani? Sasa umwe mnajua. Mimi nasema nendeni mkaloge kwa makanisa mengine huko, hapa break. Anasema wakusanyikapo wale kwa jina langu nami nipo. Nataka nizungumzie jina la Yesu hapo, mengine hebu tuache huko. Lakini njoo hata uponyaji, Yesu akasema kwa jina langu mtatoa pepo, mtaweka mikono juu ya wagonjwa. Ndio na mimi nishangaa, nilifanya research wakati wa kikombe cha babu wapi kule, na sia kuna watu walitoka Katavi wa Pentecost, makanisa ya CPCT. Na nikasikia sijui kuna sijui mwanane, sijui Mwamposo, sijui mwanane, kuna watu walienda nini? Jina la Yesu linahitaji usaidizi. Mara mafuta, mara udongo, mara nini. Acha dharau. Jina la Yesu ndilo tunalotamka, tunalolitegemea sisi. Na ukiona mtu anajichanganya aishafilisika. Sisi ni jina la Yesu, kilitamka pepo kule. Amen. Lakini zungumzie habari ya vita, kipengele kidogo tu hapo. Ndugu zangu, kote kule tulikotoka, malizia na jina la Yesu. Kwa mfano, anamwambia Yeremia, twende hapo ili uelewa uwe mzuri. Kazi ya mwalimu ni kurahisisha somo liwe understandable kwa wepesi kwa watu wenye akili ya namna yeyote. Anasema hivi: angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza. Sasa usiangamize bila kutaja jina la Yesu. Yaani sema hivi, hebu mnisikilize. Sema hivi: ninang'oa, ninabomoa, ninaangamiza, ninateketeza, nawasha moto kwa jina la Yesu. Chawi, pepo, nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo, pigwa. Usipochanganya jina la Yesu, mzee, hivi mnanielewa ninachozungumza? Yaani kama unateketeza, unafunga, unapiga, kwa jina la Yesu. Yaani ukilitamka mzee ni kizaazaa. Ndio maana shetani hataki mlitamke jina hili. Ningetamani mtu mmoja atoe ushuhuda, lakini labda anaweza kadhani ni udhalilishaji.
Ukijitoa mhanga kufundisha, nani hapa alishawahi kuwa kwenye usingizi alafu niseme ukashambuliwa? Wale iwe mapepo iwe wachawi, cha kwanza wakipangua ngome zote, japo hawapasi kupangua, wakifika cha kwanza ni maana wanajua ukisema kwa jina la Yesu kitakachowapata. Ndio maana unakuta ningekuuliza, lakini muda umenishia. Ungejitoa mhanga kwamba unakuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, majamaa yamezuia. Hatuna muda wa discussion, lakini najua ilishawahi kutokea baadhi kama si wote. Yaani wanajua kwamba yani pale mkiacha akitamka tu hilo jina hapa kwafa kwa mara ili jina hili ndugu.
Yes.
Kwa hiyo hapa nasema unapobomoa, ng'oa, haribu, angamiza, teketeza, kanyaga, piga, ua, nini vyote. Unaweza kusema ua, ua yaje? Ua kama kufa afe kiroho na kimwili tu wa mzigo. Nakwambia nataka tuitumie jina hili mpaka waseme jamani. Ndio nakwambia hili jina wa mama watu tukajua kulitumia. Lakini kule anasema hivi, Luka ile 10 anasema nimewapa, anasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako Yesu, sio kwa kitu kingine. Akamwambia, nilimuona shetani akiangua kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya ukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Na kanyaga, unavunja nini? Ile 18:19 Mathayo inasema mtakalolifunga itafungika, mkifungua inafungika. Yaani pale malizia na jina la Yesu, anzia na nafunga nafunga kwa jina la Yesu Kristo na nafungulia. Hiki nacho naomba nikuongezee, usibomoe bila kujenga, usifunge bila kufungua, patabaki wazi pale. Si kama naeleweka? Unasema na ugonjwa toka, uponyaji ingia. Jana nilikuwa naongea na binti yangu, ni mwalimu, yuko kule Tabora Busondo. Bibi, yani vidonda vya tumbo alafu na kwikwi tangu juzi. Hapo naongea yuko yaani nilichukia. Mungu wangu, Mungu wangu. Yaani ule ugonjwa ulikuwa ni mtu, sasa ningekuwa polisi. Kaba hii nisingeachia. Yaani nilikuta nimejaa nguvu. Nikasema omba ruhusa utoke nenda nyumbani. Nikaliagiza jina la Yesu. Piga, alafu nasikia vitu vinatua. Nasema chukua rudi nyumbani. Hospitali ya Ndala, rudi nyumbani. Yaani ni jina ndugu. Baadaye mchana niko nyumbani, sauti imeshabadilika, ameshapona. Hakuna cha kwikwi, hakuna cha nini. Naombeni watumishi wa Mungu, hili jina litumieni, kifupi chake kilitumieni.
Mamlaka za giza, roho za uchawi, roho za magonjwa, ninapiga na angamiza kwa jina la Yesu. Tukilitumia, narudia hivi hapa, tunakaribia miaka kadhaa, kila mmoja akajua kulitumia jina hili inavyopasa, hakuna ambacho kitasazwa. Nimalizie mimi ushuhuda wangu. Hili jina ndugu, nilieleza Jumatano iliyopita. Mimi nikilitaja mara chache, labda mara 500 kwa siku. Alafu mimi nikupiga na ua na angamiza kanyaga kwa jina la Yesu, shetani na majeshi yake, kila pando asolipanda mbinguni na ng'oa na bomoa, pigwa wachawi, pigwa giza, masama, nena kwa lugha, kanyaga. Ndio maana saa nyingine hata mjini sipendage kupita. Nikipita sema wao wanajua ni mimi mchawi. Uchawi mliniona kwenye vikao vyenu lini? Jinga wakubwa ninyi. Piga! Kufa kimwili kabisa. Nilielezeje ile jina? Pointi ya mwisho ni hii. Kuna mambo haya maishani mwako. Neno kwa jina la Yesu Kristo. Yaani hali yeyote ya sintofahamu. Na nikatoa siku moja neema kwamba ikitokea kule kwenye njozi, mandoto ile kwenye ile unafumbua macho, tulipua kwa jina la Yesu. Sio unaamka mwe acha tuwashikishe adabu hawa mashetani na wachawi na mapepo na majini. Sio hapa duniani, kule mbinguni hakuna ukemea, hakuna kuvunja wala kubomoa. Sio, unanielewa eh? Sitaki ushindwe kule kule, piga alafu ukiamka malizia. Lakini labda nikupe neema kule jina la Yesu. Mimi mara nyingi mimi ni mchungaji wenu na nawapenda na waombea. Mchungaji, yaani nimeota ndoto. Ulikemea? Nilikemea, kesi imeshaisha. Kesi imeshaisha. Na kwambia ishia hapo hapo, kesi imeshaisha. Nilishindwa ukemea na ulipoamka ulishindwa. Yaani mpaka saizi niko hoi. Wewe hoi ya kupeleka wapi? Sema amina. Kwa hiyo jina la Yesu, hata kama uko kwenye ndege inapoteza mawasiliano, wanatoa warning, wewe kemea tu, kuna muujiza utatokea. Si kwenye gari steering imekatika, unaona dereva anaruka au anaanza kupiga kelele, wa abiria wana malia kwa afua. Usiseme nafua, kemea kwa jina la Yesu. Kuna kitu kinatokea. Ili jina la Yesu anasema ndio tulopewa, ni jina lipitalo majina. Mimi siku moja hapa nyoka amesimama, nilipolitamka ile jina, ndugu zangu naombeni. Namba 2, asante Yesu. Hapo ni wakati wa amani, lakini mwisho haleluya. Yaani haya majina haya maneno haya, hiyo kwa jina la Yesu, haleluya. Na wakati mwingine haleluya unaweza ukahitaji, kuna vita ya hatari kuwaonyesha maadui wa ulimwengu wa roho kwamba wewe uwezekaniki. Nasema haleluya. Wakati kimenuka, nasema aisa, Alisemaga Kafupi, waga na mambo ya ajabu sana Kafupi. Anasema jamaa siku moja anampiga mwenzio, mimi ni jamaa limesimama tu, anampiga anapiga kichwa, ni jamaa limetulia tu. Anasema likasisimka lile jamaa, alafu likaenda kwenye mti ngumi mpaka gome likakoboka, alafu akamwambia nianze. Jamaa anasema basi baba. Haleluya. Kwa hiyo hata hii asante Yesu wakati kimenuka, yani unawaambia ili ni jabali, ni mwamba usiotikisika. Sio hapo umepata eh? Kwa hiyo kwa jina la Yesu Kristo, asante Yesu Kristo, haleluya. Lakini kuna andiko moja lipo kwenye andiko la mwisho, alafu tunaimba jina la Yesu ndilo tulilopewa, alafu tunaomba hapa, hali ya hewa inabadilika kabisa, tunamaliza vikao na ratiba zingine zinaendelea. Sema amina. Uhalali wa kulitumia hilo jina sasa. Ni kitabu gani kile? Sijui walikuwa watoto wa askofu wale, sijui watoto wa mchungaji, sijui ipo wa askofu, sijajua. Sijui wali wakakemea pepo, wacha shetani. Waga nawaambiaga wengine hapa, mwingine mnaoneaga mapepo. Mimi naanzaga na shetani mwenyewe, maana ina ubavu wa nguvu za Roho Mungu. Wewe unaanza mapepo toka, anza mwenyewe. Naambia shetani, kwa jina la Yesu Bwana kukemee, shindwe. Ndio nakuja ile grafu yake, kwa sababu akitoka yeye, unaona wanakuja wakuu wa giza, wenye mamlaka wa giza, wafalme wa giza, mapepo, ulimwengu wa roho, roho chafu za kuzimu. Unaona inakuja kipengele cha mpinga Kristo, inakuja imani potofu 666 kwa ujumla wake, afu giza, kuzimu na mauti, na milango 12 ya kuzimu. Piga, fanya mchezo hapo. Lakini wa ubavu nao, mke tu akikukwaza mpaka unatetemeka. Wakishaambia wanaume, acheni dharau, kuna kudhalilisha tasnia ya wanaume. Tulia, huyo ni mkeo. Na ukitaka kumnyosha shetani ana bolonga la kumlonga, alafu unasema I love you, na unafanya hivyo kwa dhati, sio vya mpaka jimesema Allah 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 Allah. Haleluya. Naomba hilo ulijue. Sasa hivi tunaweza tukapapata ni 19. 19 nadhani Matendo ya Mitume eti. Inasemaje hapa? Yes. 19:11 andiko la mwisho. Mungu, ili nasoma kwa faida. Omba sana kwenye mkutano wa uponyaji na maajabu yatendeke. Mungu 19 Matendo ya Mitume 11. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. 11. Baadhi ya wanafunzi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na wapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuweko wana saba wa mtu mmoja, Skewa Myahudi, kuhani mkuu. Wao walidhani kuwa mtoto wa kuhani mkuu ni mchezo. Waliofanya hivyo, yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namjua, ninyi ni akina nani? Unapaona palivyo patamu hapo. Kwa hiyo tuvae uhalali. Mimi nasema kinywa hicho hicho kinatoa laana, mara utukane, mara ufanyeje. Yaani tukiwa pure na inawezekana hili jina nikilitaja hapa. Ya. Na waombeni. Leo tunamalizia, narudia.
Tumekuwa na karibu Jumapili 4 kuitumia mamlaka tuliyopewa na Mungu. Tukaja kulitumia neno la Mungu katika mamlaka tuliyopewa na Mungu. Mwisho kulitumia jina la Yesu katika mamlaka tuliyopewa na Mungu. Kupe mfano wa mwisho, hata juzi tulihubiri mara fulani miaka ya 90 na ngapi hivi, 93, ndio tunafanya umisheni huku ziwani. Ukiwa Ikola kuna kijiji cha Isengule kule. Hasa wanapita, kuna kupita mchangani au kupita kule juu. Sisi tukawa tunapita pale, watu wanasema njia wamewambaa, wanapita polini. Sisi tuende kuna nini? Nasema hatari sana, hatari hatari Yani ni hatari, yani wanadamu acha bwana. Kwenda kufika hivi, wamechukua msomo, wameweka sio kichwa cha kinyonyoki cha jogoo, wamesomeka pale. Wakachukua na nyanyantole wakachomeka pale. Wakachukua na pilipili wakachomeka pale. Wakachomeka pale, wakachukua na viungu. Wewe wakafanya mambo yao pale. Watu na dini zao wanawambaa. Nilipofika pale nilichukiaga. Nikaenda kamata ile mavyungu yenyewe safisha, tupa kule kwa jina la Yesu. Alafu nikasema piteni, wakasema anza wewe. Nikapita kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Narudia jina la Yesu kwa miguu yako. Jina la Yesu, jina.
Jina la Yesu ni jina.
Hallelujah.
Jina la Yesu ni jina.
Tukijua kuitumia ili hakuna ugonjwa, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna shetani, hakuna uchawi, hakuna jaribu.
Ndilo tulilopewa wanadamu.
Bahari ya Shamu inagawanyika, maji kwenye mwamba yanatoka, uponyaji unatembea, wasiozaa wanazaa, waliofilisika wanarejeshewa kilicholiwa na moto. Jina la Yesu.
Jina la Yesu ni jina.
Rabashamba barabasa.
La Yesu ni jina.
Oh, rabashamba barabasanda rabashamba.
Ni jina.
Rikatakashaka. Oh, rabarita. Shikataka po. Jina lipitalo majina yote. Tumepewa jina la Yesu.
Lina uzima jina.
Ni silaha isiyoshindwa.
Na uponyaji jina. Lina amani jina. Ndilo tulilopewa jina la Yesu.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina ndilo tulilo. Hebu sema e Mungu Baba, sema e Mungu Baba, nakushukuru kwa mamlaka ulionipa.
Ee Mungu Baba, nakushukuru mamlaka ulionipa,
Nipe kujua namna ya kuitumia hayo mamlaka.
nipe kujua namna hayo mamlaka.
E Mungu, nipe kujua namna ya kulitumia neno lako katika mamlaka hayo ulionipa.
Nipe kujua namna neno lako katika mamlaka ulionipa.
E Mungu, nipe ufahamu na kujua namna ya kulitumia jina la Yesu katika mamlaka hayo ulionipa.
Fahamu namna ya kulitumia jina la Yesu katika mamlaka hayo ulionipa.
Tumesoma Bwana Matendo ya Mitume, hapana jina jingine tulilopewa chini ya mbingu litupasalo kuokolewa, kushinda, kuponywa, kubarikiwa, kuinuliwa na kila jema ila jina la Yesu.
Soma Bwana Matendo ya Mitume, hapana jina jingine tulilopewa chini ya mbingu litupasalo kuokolewa, kushinda, kuponywa, kubarikiwa, ila jina la Yesu.
Lakini tumeona ya kwamba
Lakini tumeona
Yesu Kristo, jina lipitalo kila jina.
Yesu Kristo, jina lipitalo kila
Hili jina Baba umenipa, ninaomba nipe kulitumia wakati wa vita, nitulize dhoruba, bahari ya Shamu igawanyike kwa jina la Yesu, maadui wangamie kwa jina la Yesu, maji yatoke kwenye mwamba kwa jina la Yesu, moto kama ule wa Shadraka, Meshaka na Abednego usinizuru kwa jina la Yesu.
jina umenipa, naomba wakati wa vita, wakati wa dhoruba, bahari ya Shamu igawanyike kwa jina la Yesu. Maadui waangamie kwa jina la Yesu. Maji yatoke kwenye mwamba kwa jina la Yesu. Moto kama ule Shadraka, Meshaki, Abednego usinizuru kwa jina la Yesu.
Mungu, nakushukuru, ninaahidi jina hili nitalitumia, nijalie neema ya kuwa na sifa za kulitumia, nisiwe kama wale wana wa Skewa wanasema kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo, mimi niseme kwa jina la Yesu aliyeko ndani yangu, ninavunja, ninabomoa, ninang'oa, nateketeza, ninafunga huku ninapanda na kujenga.
Mungu, nakushukuru, ninaahidi jina hili nitalitumia, nijalie neema na sifa za kulitumia, nisiwe kama wale wana jina la Yesu anayehubiriwa Paulo, jina la Yesu
Kila mmoja ajiombee sasa. Teketeza, vunja, bomoa chochote maishani mwako. Tamka, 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 tamka kwa jina la Yesu. Tamka kwa jina la Yesu. Tamka kipi kinapaswa kuteketezwa katika maisha yako, kipi kinapaswa kung'olewa, kubomolewa, kuchoma moto, kipi? Choma, bomoa kwa jina la Yesu. Bomoa, bomoa. Kipi kinapaswa kufungwa? Funga kwa jina la Yesu. Funga kwa jina la Yesu. Usiache sasa kupanda, usiache sasa kujenga, usiache kufungulia baraka za Mungu, miujiza ya Mungu, ushindi wa Mungu, uponyaji katika kila liwalo. Jina la Yesu ndio tulopewa. Umepewa jina lipitalo majina yote, likitajwa wachawi wanaisoma namba, ukilitaja magonjwa yanafyatamkia, utu wa kale unaondoka. Jina la Yesu, jina la Yesu Kristo, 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 jina la Yesu Kristo. Jina hili, kila kilichofungwa kinafunguka, kilichoibiwa kinarejeshwa, vilivyoliwa na palale na madumadu vinarejeshwa kwako sasa, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kutamka, kuna kitu kinatokea na kiona kinatokea. Usiogope, usinyamaze. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Maadui zako wapigwe na kuangamizwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilichofishwa kifufuliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Visima vilivyofukiwa vifukuliwe tena, mti uliokatwa uchipuke na kutoa matunda. Chombo kila kilichoharibiwa kitengamae, kila palipopinda panyooke, kila vilivyo vishushwe. Bwana akurehemu, ili jina, jina, jina la Yesu. Ikarabashandarabaka Rorabarita rikarababashandarabasa ilabariandarabaka orabariandarabasha orabarita rikatakashakarababasa. Endelea kuomba, endelea kutumia jina la Yesu. Mwenyewe vunja, mwenyewe bomoa, teketeza, ng'oa, haribu, angamiza. Ikatakatakatakarababasa orabariandarabasha. Jina la Yesu ni moto, jina la Yesu ni moto, jina la Yesu ni silaha isiyoshindwa. Jina la Yesu, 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 jina la Yesu Kristo, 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 kwa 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 jina la Yesu Kristo.
Lipokee jina la Yesu, ulitumie, uliishi. Jina la Yesu ni mali yako. Bwana amekukirimia, umepewa jina la Yesu. Usipolitumia utashangaza. Litumie jina la Yesu. Umepewa baba, umepewa mama, utajiri wote, ushindi na hazina zilizositika ziko ndani ya jina la Yesu. Ikarababasa oh rabakamba barabakashakarabasa lo rabarianda rabaka rikatakashakarababasi rikamba barabakatakatakatakatakata rilabarianda rabaka rikanda rabakotokoshikata o rabarianda rabasha Ilabasha, o rabarianda rabasha, rikatakashaka, o rabarianda rabasha, o rabarianda rabaka, rikatakashaka rababasa, o rabarianda rabakatakatakatatatapa, o rikatakakasha, o rabarianda, o rikarababashanda rabasa, o rabarianda rabakashaka rabasa. Lori katakashaka rababasanda rabashanda. Umepewa jina la Yesu ili kukanyaga nguvu zote za yule adui. Hakuna cha kukudhuru kupitia jina la Yesu. Mchana wa leo Bwana nakukumbusha, umepewa jina lipitalo majina yote. Mbele ya jina hilo kila kitu kinakaa sawa. Hekaparabasa rabarianda rabasha karabarianda rabasita rikatakashakarababarianda. Otume kwa mamlaka akukanyaga nyoka ingi nguvu zote
Zote za
alimeshindwa. Mungu akubariki, akutetee, akupiganie. Si vibaya kusema. Nilisikia kampuni moja, naomba utulivu tafadhali. Kampuni moja ya simu inasema have it, love it, use it. Mimi nakupa jina la Yesu.
Amina.
Lipokee, litumie na uliishi katika jina la Yesu. Baba Mungu, wabariki wanao, watetee, wapiganie. Neno hii ndiyo ushindi wao katika kila liwalo. Wabariki, watetee, neema juu ya neema na aziachilia juu yao katika jina la Yesu Kristo, amen.
Basi Mama Shala uweze kukaa mahali pale pamoja na Ernest, lakini pia maombi ya kanisa yataanza saa 8 mpaka saa 9. Amen.